Poli.
Wengine hawajawahi kumuona Simba.
La, wewe ambaye hajawahi kumuona Simba aje nimpeleke Pugu hapo Kisarawe, Simba hapo kibao kwenye poli, au twende Kisarawe tu hapo Kigamboni, Simba hapo kibao. Kigeni jana mimi sijakiona. Wewe subiri leo uone surprise namba 6 hiyo. We kaka bwana naye bwana wewe mwana kondoo aliopotea anarudi nyumbani kaka, hiyo ndo surprise mpya hiyo.
Ulimwona Doumbia?
Nani?
Doumbia.
Yaani moja kati la wachezaji ambao wamepigwa ni lile pale. Mtu anatembea kama punda.
Nani?
Yule nani yule Doumbia. Mtu anatembea kama punda. Wewe jana unaambiwa anatembea mpaka nikasema Mungu wangu mbona kama ipe. Yaani yule ni ipe mtupu, utofauti ni ipe alochangamka. Baba hamna mchezaji mle kaka. Alafu jana ukisikiliza wale nani yule wanakuambia eti wameficha wallet nyuma mfuko wa suruali. Sasa mimi mbona nimeanza kuangalia kwenye mashindano ya CAF kule. Toka kule za nani kule nani Rwanda kule. Niliwaambia humu hamna timu humo. Mimi humo hamna timu. Mechi ya kwanza Pien sare Kijola. Mechi ya pili Pien sare Kijola. Leo kaenda kushinda dhidi ya nani wale Singida wale. Napo aliwapa pesa. Haya jana kwenye kitamasha chao. Mwisho wa siku baada ya tamasha mwisho wa siku wametomaswa wao sasa. Wewe niambie jana watoto wa Mudi wamelala saa ngapi? Maana shughuli banjuka mpaka asubuhi. Jana watoto wa Mudi wameshikwa manyonyo hapa hoi wamelala nyumbani huko. Nimekwambia jana kulikuwa mna tamasha, kulikuwa kuna tomasha amelitia aibu taifa hili. Kwanza ile zambi ya watoto wa Mudi hawajaelewa kinachowatafuna. Kwanza ni zambi kubwa sana. Mwenyekiti wa heshima anashindwa kuwahutubia mashabiki wake kweli Mangungu. Jamani. Ile ndio zambi nao watafuna watoto wa Mudi. Nitafutieni nyewe waandishi habari. Yeyote nyewe watatu wanne, nitafutieni klipu ya Mangungu akiwa wamehutubia mashabiki na wachezaji.
Hawa amevaa jezi ya Simba.
Ukinitafutia nitafutie klipu ambayo Mangungu kahutubia, nakupa laki sasa hivi. Au nitafutie Mangungu amevaa jezi ya watoto wa Mudi.
Jezi ya Simba. Ule ni mtego wa juu tu.
Hakuna. Sasa jana nani yule wanampa Mike huyu nani bosi wao Mudi.
Ule ni mtego ule.
Mwisho wa siku anashika mic anaanza kuongopea watu pale. Oh, nimetenga bilioni 30 naanza kukarabati uwanja gani kwanza? Mtoto wa Mudi akijenga hata uwanja wa kwenda kucheza hata kobe niitwe Bobby, wuu wuu nimekaa pale.
Wana uwanja lakini kule Bunju.
Uwanja utoke wapi? Upo wewe hivi siku mbili ushaenda Bunju wewe?
Hata mazoezi.
Nimekwambia hivi ushawahi kwenda Bunju? Nyasi mpaka zimenipita kimo mimi. Sasa wewe kama mtu anashindwa kufyeka nyasi ataweza huo uwanja? Yaani unaambiaje yule Mudi muongo yule katika vibaka yule namba moja? Yaani mimi ndo ningekuwa shabiki watoto wa Mudi yule alivyoanza kuongopa yani ningeteremka pale chini makofi kwa sababu ni mtu muongo. Haya akaweka bilioni 30, akaweka benki gani? Benki zipo hapa Tanzania.
Sawa, mzee wa Utopolo, mchezaji gani ambaye unatamani kumuona leo Yanga wananchi, siku ya wananchi?
Hiyo surprise. Baba mwana kondoo aliokuwa amepotea. Mwana kondoo surprise kizimwa hata zikija kuzimwa na kuwaka. Faisal huyu hapa kaubaki. Tulia we bwana wewe. Sisi tukopi. Watoto wa Mudi miaka 4 hii 5 wanamtaka Faisali. Faisali mwenyewe alishasema siwezi kwenda genge la wauni, sitaki kopwa. Sasa wewe aende kwenye timu ya kukopana kule. Mchezaji anaweza wachezaji wa mafungu ya manyayo, wachezaji wanauzwa kama kabechi, kama yule nani Ibrahim Doumbia yule. Sasa wewe mtu mwenyewe anaitwa Ibrahim, si mgogo huyo. Yaani ana jina jepesi kama mgogo, mtu anaitwa Ibrahim. Yaani utofauti ni Doumbia tu, yule niipe mtupu. Nimekwambia leo taa zikizimwa zikiwakwa. Baba Faisali huyu hapa.
Feitoto huyu.
Nani?
Feitoto.
Nani Feitoto? Ndani ya nyumba namba 6 hiyo kaka.
Bwana Bilioni 3.
Mwana kondoo aliopotea huyu hapa. Milioni. Sasa milioni 3 nini?
GSM bilioni 3.
Ngoja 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 bana. Ngoja ngoja. Bwana, katika mtu ambaye alizungumzwa kwenye vinywa vya watu wengi alisema kwa bajeti anaoitaka mchezaji yule hawezi kutua Tanzania.
Kwa GSM ni 2000 tu.
Shalulile amekuja aje aje. Sasa wewe kama Shalulile kaja, bajeti ya kumleta Shalulile hapa sawa sawa na bajeti ya msimu mzima 2026 27 kwenye kikosi cha watoto wa Mudi, bajeti ya Shalulile peke yake kumleta Tanzania. Sasa Shalulile kaja, sembuse Feitoto. Shalulile kaja.
Nani? Anasema nani?
Shalulile.
Sha?
Shalulile, si Shalulile.
Wewe unasemaje?
Chewililie basi. Basi ngoja niongee ki chewililie cha chako.
Shalu lile lile. Shalu lile lile.
Bwana, ngoja niongee ki. Sasa pale kuna maafisa kuchomekea wako wawili. Watu watamshuhudia Shalulile, afisa kuchomekea, watu watamshuhudia Max Nzengeli, afisa kuchomekea. Sasa shughuli hiyo tukutane Zanzibar. Najua wale tayari washatangulia guest za Zanzibar, nitawakuta kule.
Tarehe 12 bwana.
Ila tarehe 12, Mungu wangu, Mungu wangu, kipigo unachokwenda kumpiga kipigo cha paka mwizi.
Jumatano hapo.
Nimekwambia nakwenda kumdondoshea Kosovo yule.
Wakachoka.
Sasa nipigia kelele alisema sio alizulumiwa goli la Selemani Mwalimu. Wakachukua muungano ule. Sasa nataka nikawaulize, lile ilikuwa goli halali ama la? Au yule muungano alibebaje bebaje? Baba, kwa timu ile ambayo nimeiona watoto wa Mudi toka kwenye michuano ya CECAFA mpaka jana kwenye kitomaso chao cha jana hapa. Baba, mna timu mna kaka.
Mazoezi wanakwambia ni mazoezi.
Mazoezi na kwenye michuano ya CECAFA kule.
Walikuwa pre-season mazoezi.
Allah, hivi ngoja kwanza. Hivi shughuli iweze kunoga, si lazima mbanjuke kutoka mwanzo mpaka mwisho. Sasa watoto wa Mudi wamebanjuka dakika 90, unaambiwa dakika za jioni. Mvua hata ilikotoka mashehe umekula wima jana, mvua tika tika. Bwana, pingu moja tu mtoto wa Mudi korokoroni, nimekwambia. Bwana, Umemwalika mtu chumba chako, nchi yako, chakula umpe, bado akukanda mikofi. Ah, kaka tuheshimiane kaka.
Kapiga comeback leo.
Nani kawe baba leo kajichanganya huyu mkongo zetupwisa na kwenda kumpigia zetupwisa leo baba leo naona. Yaani leo nataka nimpelekee salamu mtoto wa Mode. Baba leo na goli zangu tano kaka zilizoenda mjini kaka. Leo goli tano kaka ya huyu mkongo. Yaani huyu mkongo kayatimba kayakanyaga hatuwezi kufanana. Yaani wewe mtoto wa Mudi akandwe na mimi leo nikandwe kaka. Hatuwezi kuishi nchi kaka mbale baba ndevu mtoto ndevu dada ndevu nataka jitofautishe leo. Wauni wale wamepigika jana kule kaka. Kachezea kofi moja tu mtoto wa Mudi jana. Kwa hiyo kuna tamasha na Tomaso. Kwa hiyo sasa leo ili tamasha jana Tomaso. Kwa hiyo Tomaso la jana limeisha. Sasa waje wananchi washuhudie burudani ya Manqoba Shaulile. Bwana leo pila uirome pila uyanga tunakwenda kulishuhudia. Manqoba leo utakwenda kumuona. Yaani hiyo tupu tunakwenda kutambulisha leo. Yaani tunasema mwakani tena ligi ya mabingwa nyumbani. Unaielewa hiyo kwanza.
Tunamaliza na ile panza utopolo. Wanasema jana walikuwa wanawatega nyie.
Nani kwa pila gani? Jana kama kweli walikuwa wanatutega sisi, dakika 45 za mwanzo, 45 za kipindi cha pili. Angalia shoot on target kapiga ngapi na mgeni kapiga ngapi. Mtoto wa Mudi dakika 90 zote kapiga shoot on target 3. Yule mgeni kapiga shoot on target 80. Nani yuko bora hapo? Kwa hiyo sasa ukiniambia na mtega sijakuelewa hapo wewe.
Wanasema wanaitaka mechi tarehe 12 watawapasua nyie.
Kwa pila ile, kwa mpira ule, pila kombolela, pila gimbi la jana nifunge mimi Zanzibar. Nitwe Bobi naenda kumkanyaga yule Zanzibar yule. Tena aseme mwenyewe Zanzibar ni mchinja au ni mnyonge? Maana kuna kuchinja na kunyonga. Kwa hiyo tarehe 12 aseme mwenyewe ni mchinja au ni mnyonge. Atoki mtoto wa Mudi Zanzibar kwa timu ile jana. Nimeona wachezaji anaruka pila gimbi pila kombolela. Kaka tuheshimiane kaka. Njoo shuhudie pila uinome pila uyangasule. Ndio maana nimekwambia kuna tamasha na Tomaso, njoo shuhudie tamasha la leo. Kuanzia performance ya wasanii mpaka burudani kwenye mpira miguu, yani football. Utakwenda, yani waandishi wenyewe habari je, leo mtaenjoy leo kaka. Jana unaambia baada ya kula kidude hapo, unaambia amefarakana. Viongozi kule, wachezaji kule, mashabiki kule. Ulimi huu unaambiwa. Jana amecheza mikofi na maafande. Mimi nataka nishangae. Polisi unafungwaje fungwaje na wale vibaka? Wewe polisi ufungwe na vibaka. Wakati polisi anaweza kuhimilimili mikiki mikiki majambazi, ufungwe na wale vibaka. Sasa jana tumeona wale polisi kweli sasa.
Mimi nikushukuru sana.
Bana waambie watoto amri waje wale, maana jana si Tomaso. Jana si Tomaso. Waambie waje angalie bulu. Bana ukitaka ujue leo wakati wa hizi kazi tumefika. Maana jana kulikuwa mna shamla shamla kama, ila leo sikilizia hii hapa kwanza wewe.
Watu